Imesema tayari mfumo wa ujenzi wa bomba la gesi umekamilika kwa asilimia 100 na sasa Rais Jakaya Kikwete ndiye anayesubiriwa kwenda kuzindua bomba hilo tarehe 10 tayari kwa kuanza kazi. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Dr. James wakati akizungumza jijini Dar es Salaam kuhusu ujenzi wa bomba hilo.
Sababu ni nia ya TPDC na nia ya serikali kuhakikisha kwamba tunafikisha gesi karibu na wananchi na kule kwenye mikoa ya kaskazini ambako tuna, kama unavyojua, kuna kampuni za uchimbaji wa madini ya, zile kampuni zinahitaji nishati. Tumeshakamilisha hiyo mchakato huo na tuna timu tayari, tulipeleka vijana wetu China kwenda kusomea mambo ya kuendesha hiyo mitambo ya gesi. Vile vile tumewa contract wa China watawafundisha, watafanya commissioning. Baada ya commissioning watakuwepo hapa kwa muda kama mwaka mmoja, miaka miwili kuweza kuwa train vijana wetu. Kwa hiyo mara wenyewe watakapoondoka, then vijana wetu wata take over. Kwa hiyo kwa sasa tuko vizuri na hatuna wasiwasi. Tuna wafanyakazi wetu wa Kitanzania ambao wanaweza wakaiendesha hiyo mitambo ya kuchakata na kusafirisha gesi.